Ukifika katika mji wa Iringa kuna maeneo mengi ya kihistoria ambayo yamekuwa kama ni makumbusho na yana historia kubwa sana. Na moja eneo ambalo ni maarufu sana kwa mji wa Iringa ni pamoja na eneo la Kitanzini. Tuko hapa Kitanzini. Kuna historia ambayo inasemekana hapa ndipo sehemu walipokuwa wakinyongwa watu. Je, ni kweli watu walikuwa wakinyongwa hapa? Kuna uhusiano gani kati ya hili eneo la Kitanzini na kujinyonga kwa watu wanaoishi huku Iringa, yani WAHEHE? Tuko hapa tutapata historia yote. Ukifika eneo hili hapa kuna kibao ambacho kina maelezo mafupi ambayo yanaelezea kuhusiana na hili eneo. Of course kwenye kibao hichi kuna maneno ambayo yameandikwa kwa Kiswahili na Kiingereza, ambacho pia pembeni yake kuna picha ya mtu ambaye anafahamika kama Mpangile wa Ngimbo. Hebu mimi nisome haya maneno kwanza kabla sijapata historia hapa. Pale juu pameandikwa Kitanzini, alafu pembeni pakaandikwa eneo la kujinyongea. Jina la eneo hili linatokana na neno la Kiswahili kitenzi lenye maana ya kamba ya kujinyongea. Eneo hili lilikuwa likitumiwa na utawala wa koloni wa Kijerumani kama sehemu ya kujinyongea. Wakati Chifu Mkwawa alipoanzisha vita ya msitu dhidi ya wajeshi ya Kijerumani, WAHEHE walituhumiwa kutoa taarifa zilizohusu jeshi la Ujerumani kwa Mkwawa au kushirikiana naye kwa namna yoyote. Baada ya huku, wafungwa wakiwa katika maandamano na umma walilazimika kutembea hadi mtaa wa Legeza Mwendo kutoka katika kituo cha kijeshi. Miongoni mwa wahanga waliokuwa ni ndugu wa Mkwawa akiwemo mdogo wake wa kiume aliyeitwa Mpangile wa Ngimbo. Kwenye picha pale anaonekana Mpangile wa Ngimbo ambaye kwenye historia fupi hii inaonyesha alikuwa ni mdogo wake wa kiume wa Mkwawa. Yuko mama hapa, tutazungumza naye atupe historia fupi ya nini yeye anakifahamu kutoka hapa. Hapa mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, habari ya kwako?
Salama tu.
Mama, eneo hili hapa kidogo linafahamika kwa jina la Kitanzini. Kwa nini liliitwa eneo la Kitanzini?
Liliitwa eneo hili Kitanzini kwa sababu ni sehemu mojawapo walikuwa wananyongewa watu enzi za mkoloni.
Okay, waliokuwa wananyongwa hapa ni wakoloni au wakoloni ndio walikuwa wananyonga watu hapa?
Wakoloni ndio walikuwa wanawanyonga watu.
Watu weusi. Enzi hizo za utawala wao.
Enzi za utawala wao.
Baada ya kipindi chochote palikuwa pana, yani kilichokuwepo hapa tofauti na hichi palivyojengwa, ni nini palikuwa panatambulisha hapa eneo la Kitanzini?
Kilichokuwa kinatambulisha kwanza, kulikuwa na mti. Kulikuwa kuna mti mkubwa. Huo mti ulikuwa wa matawi yake yametanda mpaka nyumba hii.
Na walikuwa wananyonga kwa kutumia staili gani? Huo mti kulikuwa kunaikwa kitanzi ama ilikuwa inatumika staili
Ilikuwa ni wananyonga kwa kamba. Unavalishwa ile kamba, alafu unavutwa, mmoja anakuwa huku na mwingine anakuwa huku, basi wanavuta.
tofauti na vile kwamba inaning'inizwa?
Tofauti na kuning'iniza kama walivyoweka hapa. Huu wameweka mfano tu, eh? Pamoja na mfano wao, basi wangeweka ule ule mfano wa kumvalisha mtu kamba, akasimama huku mtu na huku akasimama mtu, wawe kama wanavuta. Lakini sasa hiyo wameweka, nashindwa kueleza mimi kama mkazi wa Kitanzini.
Kuna sifa kubwa ambayo wanayo WAHEHE, kujinyonga. WAHEHE anamaanisha wanasifika kwamba wanajinyonga na nini, na ukimkera kidogo wanajinyonga. Je, kuna uhusiano wote kati ya eneo hili la Kitanzini na kujinyonga kwa kabila la Kihehe?
Hapana. Hiyo kujinyonga ni mtu akikasirika. Una habari, kila mtu na mila na desturi. Umeshasema Muhehe. Muhehe ni mtu wa hasira. Kwa nini anakuwa na hasira ukimchokoza? Usipomchokoza Muhehe ni mtu mmoja mzuri sana. Ni mtu mmoja mkarimu sana. Anakuwa amekasirika, na ukiona mpaka kafika Muhehe kujinyonga, amekasirika vibaya sana. Aidha wameuziana na mume wake, au mwanamume kagombana na mke wake, ama kagombana na familia yake, Basi anaamua tu, basi bora nipotee.
Kwa hiyo eneo la KITANZINI lina uhusiano wowote na kujinyonga kwa kabila la Kihehe?
Ndiyo.
Kuna tabia ambazo ziko hapa zinasemekana ni kwa sababu ya asili hapa watu kujinyonga, ndio maana hiyo kuna watu wanapigana, watoto wadogo wanapiga watu wakubwa, watoto wadogo kama hiyo tabia za ajabu ajabu.
Salama.
Wanasema zile ni wamerithi kwa sababu eneo hili lilikuwa ni la kuulia ulia watu, kwa hiyo kuna kalaana. Hilo je, unaweza ukalizungumzia?
Kwa laana hakuna. Sehemu ya Kitanzini haina laana. Ndio maana nimekwambia ile inakuwa kama ni ruleko. Kwa sababu sehemu yoyote iliyomwagika damu ya watu, lazima na vile vizazi vinafata vile vile utukutu. Ndio maana nimekwambia Kitanzini ile ya zamani na sasa hivi wamekuwa wageni. Enzi za zamani za Kitanzini, hata wewe mtangazaji ungekuja kwanza ungepewa, tueleze siku zote kwa nini ukuja leo, umeona nini? Tulikuwa tuna vijana wetu ambao walikuwa hawataki mchezo, lakini wengine wamekwenda mbele zake, wengine wameondoka mji wa Iringa. Ndio maana sasa Kitanzini ilikuwa haichezelewi na mtu.
Okay, mlishawahi kujaribu kufanya maybe labda matambiko ya kiasili kufuta hiyo kitu ili isiendelee kwa watoto wengine, au kumuita shehe au kumuita mchungaji kwa ajili ya ibada?
Hapana, hatujawahi kufanya zaidi sana, labda wenye Wenye mila wakina Mwinga, ambao ndio walikuwa wenye matambiko yao. Haya matambiko yalikuwa sio yetu. Kwa maana hiyo ndio maana nimesema ukimshirikisha mwenyeji mengi atafanya. Kwa mfano angekuwa ameshirikishwa Semwinga mmoja au Mwamwinga mmoja, wale ndio walikuwa wenye mila zao, wale ndio walikuwa wenye matambiko yao. Hata unavyojengwa mnara ilitakiwa wao waambiwe, jamaa tunafanya moja mbili tatu. Kwa vyote hapa wangekuja kufanya mambo ya mila.
Bana, asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Ayo TV. Endelea kukaa karibu na sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii, yani Facebook pamoja na Instagram, jina ni moja tu la Millard Ayo. Lakini hiyo ni historia fupi umeipata kutokea hapa Kitanzini. Hii ni Iringa bwana. Endelea kukaa na sisi, utaendelea kupata mengineo mengi. Mimi naitwa Victor Kileo.